Mwenzangu, baada ya mapumziko ya mwezi Disemba, yani mwezi wa 12, basi huenda tukategemea KMC wataanza kutumia uwanja wake wa nyumbani ambao hauko mbali sana, uko pale tu maeneo ya Mwenge pale, kutoka hapa si mbali sana. E bwana, sasa hivi mnakwenda vizuri sana Christina.
Ni sahihi.
Nini ambacho amekibadilisha sana Thierry Hitimana kwenye kikosi?
Kikubwa cha zaidi ni focused, lakini pia unapoanza ligi wakati wa dirisha kubwa la usajili unatakiwa kutuliza kichwa sana.
Sana.
Ukitaka kumsajili mchezaji kwa sababu wewe tagani unataka ni msajili, mwisho wa siku tunaweza kuangukia pua.
Ni kweli.
Kwa muda ambao nimekaa kwenye mpira msimu huu wa tatu sasa, nimejifunza vitu vingi sana na vikubwa ambavyo vinanisaidia mimi na pia vinatusaidia watu wote wanamchezo kwa ujumla. Kitu ambacho nimenoti, kusajili mchezaji kwa kelele hakukupi ubingwa.
Christina, kuna watu wanataka kuwasema.
Kusajili, sio kusema mtu. Kusajili mchezaji kwa mbwembwe hakukupeleki makundi. Kusajili mchezaji kwa mbwembwe hakukupeleki wewe kucheza kombe la dunia. Hautocheza, hautofuzu, hautofanya chochote.
Mbona makundi sasa?
Ndio maana nimesema mimi hapa.
Kusajili kwa nini?
Kwa mbwembwe.
Kusajili kwa mbwembwe. Sisi Tanzania timu zetu zinazoshiriki ligi kuu zinaamini kwamba nikitoka public nikisema leo Steve Nzigamasabo nimemsajili kwa bilioni 1, basi labda ndo tayari nishachukua ubingwa. Lakini nimemsajili Steve Nzigamasabo bilioni 1, ile nimemsajili kwenye karatasi.
Ndio.
Lakini nitakuja uwanjani atanipa ile bilioni 1 niliyomsajilia, ambao watu hapo kichwani kwamba Steve Nzigamasabo ametokea timu fulani, amecheza sijui Europa, sijui amecheza wapi.
Ambao watu ipo kichwani mwao sasa. Mchezaji hana.
Sasa amecheza European, amecheza Sura Liga, amecheza su wapi, lakini mwisho wa siku anakuja kucheza ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara.
Bara.
Quality aliyokuwa nayo hapa maybe isiende kuiwa na ile aliyokuwa nao kule wakati anacheza labda Arsenal alikuwa anacheza wapi. Sasa sisi unapofika wakati wa usajili, na wakati huu msimu huu watu wakati tulivyoanza ile kuwaaga wachezaji watu, na tena nyinyi waandishi mlikuwa mnautabiria KMC safari watashuka.
Yeah.
Kundi lilikuwa kubwa, wachezaji karibu 10 na.
Watu tuliacha wachezaji almost 13.
Alafu wa muda mrefu
Alafu ni wale wachezaji ambao ni masinia, ni wachezaji ambao wamekaa KMC, wengine tangia timu imepanda, sawa, na wengine ambao tuliendelea kuwaongeza.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha sisi kufanya reshape ya wachezaji wengi, kila mtu akaanza kututabiria kufanya nini, KMC tutashuka.
Tashuka daraja.
KMC mmeacha wachezaji wengi. Tunaanza picha linaanza, tunaanza mechi ya kwanza na Coast ambao tulipoteza pale Sheikh Amri Abeid.
Yeah.
Tuliwaambia mnaacha wachezaji wazuri, mnakwenda kufanya nini nyinyi? Hivi wao mnakaga kwenye vichwa vya Hitimana kweli wakati anatafuta wachezaji.
Mimi nataka nijue kwanza hapo.
Umeelewa?
Nataka uniibie siri kidogo huku tunaendelea.
Kwa hiyo unapokuwa na kocha professional, unapokuwa na kocha ambaye hayupo kwa ajili ya kujionyesha kwenye timu nyingine au kujionyesha kwa watu wengine, au kocha ambaye hapendi sifa. Unajua Hitimana huwa hapendi sifa. Na ndio maana unamuona anashinda, lakini
Ni mwalimu upo kimya sana.
hana yani kupenda sifa sijui mpaka unakuta kocha anashinda mechi ya kwanza ya pili, akiekewa mic hapo atapiga kelele huyo. Wewe tumeshamsikia Hitimana akipiga kelele?
Hapana.
Huwezi kumkuta. Kwa sababu gani?
Unajua Christina, maneno yako ni kama kuna timu unaiguza sana.
Yule ni kocha. Hapana, yule ni kocha professional. Na Hitimana akifungwa hafoki, akishinda hapigi kelele. Lakini kuna makocha akifungwa, ukimuuliza tu swali amekuwa mbogo. Lakini Hitimana akifungwa muulize swali lako atakujibu smoothly. Hitimana ameshinda, huwezi kumkuta akianza kujiposti mitandaoni kufanya nini.
Kwa kifupi ni mwalimu mwenye weledi sana.
Ni mwalimu ambaye ana nidhamu, ni mcha Mungu, anaamini katika kile ambacho yeye Mwenyezi Mungu amempa karama ya ufundishaji katika hii tasnia ya nini ya mpira. Kwa hiyo sasa tumeanza vizuri na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Lakini utusikii tukifanya kama vile ndo tushamaliza ligi. Kwa nini? Ni kwa sababu Ligi bado haijaisha. Yaani ndo kwanza tuko mechi 8. Mzunguko wa 8 tumeshacheza.
Yeah.
Na ligi ina michezo 30 kama sijakosea, kwa sababu timu zipo 16.
16. Yeah.
Michezo 15 ugenini, 15 nyumbani.
30.
Kwa hiyo huwezi sasa hivi ukaanza kujiona kwamba ukavimba ukapata kiburi. Ni kitu ambacho sisi kwetu KMC hatuwezi kukifanya. Kuna mtu mwingine kocha ameshinda nakwambia atasimama pale nakwambia ataanza kujitutumua. Yaani hivi nakwambia atajitutumua, nakwambia na jinsi lake sura nini atatutumuka.
Mimi nilisema.
Jamani, jamani, jamani. Kweli?
Yaani anapiga huku na huku, unajua.
Kweli kweli.
Nilisema kuna timu unaisema hapa.
Hapana.
Anapiga kuna muda akakwambia kwa mchezaji katoka Ulaya, hapo sasa hivi karudi kwenye jinsi tu.
Sasa sisi huo utamaduni maidia hatuna.
Aku.
Itimana atashinda na yule Mwenyezi Mungu angejalia msimu huu tunapopambana tuhakikishe tunakwenda kushiriki mataifa.
Na alifanya hapa akiwa na
Umeelewa? Tutashiriki kimataifa, yani hiyo kabisa.
Kimataifa.
Na tukishiriki hakuna KMC, hatutoki mapema.
Sawa.
Hatutoki mapema.
mapema.
Utanisaidia kitu. Moja kati ya silaha kubwa ambayo mnayo msimu huu ni pamoja na Mateo Anton, eh? Amekuwa mchezaji mzuri sana lakini mwendelezo wake umekuwa mwenyewe anazungumzaje na mwalimu kwa kiasi kikubwa, ukizungumza naye anaona nini kwa Mateo Anton? Lakini pia Makanga naye amekuwa na wakati mzuri sana.
Wachezaji wote wa KMC wana wakati mzuri na wanacheza na wanajituma, na hata ukiangalia Mateo Anthony kuna project ambayo tunaweka au tunaendelea nayo ya mchezaji bora wa kila mwezi. Mateo Anthony kachukua mara mbili.
Ndio.
Na ukiangalia kuna George Makanga, kuna kina Steve Zingamasabo, kuna Emmanuel Mvuyekure.
Ndio kule.
Ni wachezaji ambao kuna Kelvin Kijili. Kelvin Kijili akisimama hapa mpira uko pale, wewe unadhani kwamba hawezi kuufika, lakini on the spot atakwenda kuufika kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko bora na ana kiwango kizuri, anajua nini ambacho natakiwa kukifanya pale ambapo kocha ananipa majukumu mimi ya kuwa uwanjani.
Kabisa.
Kwa hiyo Mateo mpaka tangu msimu umeanza amefunga magoli 5 na takribani mechi kadhaa hivi, mechi kama 4 hajafunga. Hajafunga mechi na Namungo, hajafunga mechi na Ruvu, hajafunga mechi na Azam na hajafunga pia mechi dhidi ya Mtibwa.
Na Azam pia.
Na hii ni kwa sababu yule ni mchezaji, ni professional, ni mchezaji ambaye ana uwezo. Sio kwamba sasa amedrop, hapana. Bado ana uwezo ule ule, lakini Mateo sio mbinafsi. Sio mbinafsi kwa maana kwamba anataka yeye tu ndo anafunga. Pamoja na kwamba ufungaji kwake ndo kitu ambacho pekee tunachopaswa kumsimamia ili aweze kufanya vizuri tupate top score. Lakini anapopata chance akiona hii nafasi siwezi kuifunga, anampa mwenzake. Nadhani watu wote watakuwa ni mashahidi wanavyoangalia Mateo anavyocheza.
Anthony.
Anavyocheza.
Mateo hachezi kwa sababu anataka kuwa na magoli mengi. Mateo anacheza kwa sababu timu yake anataka ishinde.
Anacheza kwa ajili ya timu, eh?
Kuna mchezaji yeye anataka kila mechi afunge. Matokeo sasa anaikosti timu. Timu inashindwa kupata matokeo kwa sababu yeye anataka afunge kila mechi. Lakini Mateo sio striker wa staili hiyo. Mateo ni striker professional ambaye anajua kabisa kwamba hapa nikimpasia Steve Zingamasabo kwa sababu yupo kwenye position nzuri atafunga.
Atafunga.
Nikimpasia George Makanga yuko kwenye position nzuri atafunga.
Yeah, atafunga.
Sio lazima mimi ambaye nipo huku. Hata kama akitaka kujiposition, anaona kabisa kwamba nimejiposition lakini nipo offside. Kwa nini nisimpe huyu afunge ili timu ipate point tatu?
Ishinde.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho anacho Mateo. Sio Mateo tu, ni wachezaji karibu wote wa KMC. Ndio maana unaweza ukaona Ibrahim Ami atafunga, Sadala Lipangile atafunga, Saliboko Darwesh atafunga, umenielewa?
Saliboko Darwesh.
Kwa hiyo ni mfumo ambao tunao sisi kwamba timu kwanza, mimi baadaye.
Baadaye. Sawa.
Sio mimi kwanza, timu baadaye, hapana.
Alafu timu baadaye. Asante sana na utanisaidia kitu. Ushindi ambao mmeupata dhidi ya Azam FC unakwenda kutengeneza jambo zuri na jambo ambalo linawapa hali ya kujiamini kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Alafu tutakuja kuzungumza mchezo unaofuata.
Sio kwamba unatupa kiburi, hapana. Kama ambavyo nimesema, ligi haijaisha na kila timu sasa hivi inaiangalia KMC. Wakati tunakwenda niliwaambia Azam kwamba Watu walihisi natania, lakini niliwaambia Azam wanatukopi jihadi ambayo walicheza nayo kwenye mechi yao ya kutaka kupindua makabati pale Chamazi. Walikopi sisi mechi na Mtibwa. Yaani sisi walikaa, kocha akakaa na daftari lake na wachezaji wake wakaanza kuandika notes, lakini sasa mbaya zaidi, wakati anakuja kucheza akasahau daftari, akazani wachezaji wanaweza wakati tunasoma sekondari tulikuwa tunasema tunakariri.
Kukariri au Kunakili, au kumeza.
Kumeza, akasema Matokeo yake sasa alichokariri mechi.
Kaja mkabadilika.